Baadhi ya wabunge wastaafu wa Chama cha Mapinduzi kutokea katika jimbo la Nyamagana jijini Mwanza mapema leo wameungana na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda katika kuzindua kampeni za jimbo hilo, huku wakimwombea kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wabunge hao wastaafu wamesema Daktari Samia Suluhu Hassan ndio chaguo la Watanzania na Watanzania hawana budi kumpa kura za kishindo ili kuendelea kutetea nafasi hiyo katika kipindi hiki cha miaka 5. Vigogo hao waliojitokeza ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Lawrence Masha, Stanislaus Mabula, Angeline Mabula. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea jijini Mwanza. Mimi ni Baraka Fulgence.
CCM oye! Tumpe makofi ya shangwe, furaha, vigelegele kwa mgeni rasmi, tumuonyeshe hii ndiyo Nyamagana. Lakini makofi mengi kwa mgombea wetu mteule wa ubunge John Francisco Nzilanyingi. Makofi mengi kwa madiwani wateule wa jiji la Mwanza. Na makofi mengi ya kishindo kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa urais. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM ambaye unatupa nafasi ya kuongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yangu Mary Chatanda na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti kakaangu Michael Lushinge Smart, naona waneki mama yangu Helen Bogohe na Comrade Dr. Angeline Mabula kutoka Ilemela, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa UWT mkoa, tambue uwepo wa wagombea ubunge wakiongozwa na mgombea mwenyeji ndugu yangu John Francisco Nzilanyingi pamoja na wagombea udiwani. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Nyamagana na wana CCM, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wagombea wenzangu ambao kwa hakika tulikuwa na mnyang'anyo na kinyang'anyiro kizuri. Hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kuhitilafiana, tulifanya kampeni za siku 5 kama ndugu. Niwapongeze sana kwa ukarimu na uvumilivu wenu wakati wote. Lakini washukuru sana wana CCM wa jimbo la Nyamagana kwa sababu leo tuko hapa tunaanza kazi na jukumu jipya la kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda na tena ushindi wa kishindo. Na moja ya kazi tunayotakiwa kuifanya ni kuhakikisha Daktari Rais Samia Suluhu Hassan anapata ushindi wa kishindo. Sababu, sifa na nia mnayo kwa sababu mmeona kazi aliyoifanya wakati wake. Lakini hiyo peke yake hawezi kufurahia sana. Ili Samia afurahi, afanye kazi yake kwa ubora, ni lazima tumpe mbunge anayetokana na CCM, na yeye tunaye John Francisco Nzilanyingi, ili afanye kazi yake vizuri, afurahie matunda ya uwepo wa halmashauri yetu. Ni lazima tumletee madiwani ambao naamini ni madiwani bora, watakwenda kufanya kazi ya muunganiko sawasawa. Tunaitengeneza taswira ya mafiga matatu. Nipeni muda kidogo tu, dakika moja, kwa sababu muda sio rafiki. Tunaitengeneza taswira halisi ya mafiga matatu ambayo kwayo yataiendeleza Nyamagana kama mwenyekiti wetu wa wilaya Comrade Peter Bega alivyosema. Nataka niwahakikishie kazi tulizozifanya pamoja, zile tulizofanikiwa kwa ubora chini ya usaidizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, pale tulipofanya vizuri Nzilanyingi atapaendeleza. Na pale ambapo tulikuwa nayo mipango, ndugu John Nzilanyingi, mipango ambayo wewe sasa ndio unabeba jukumu hili, na sisi kama wana CCM tuko tayari kukuunga mkono ili ukayatekeleze sawa sawa.
Kama mnavyofahamu, Kwa kufata utaratibu, kanuni na desturi zetu za chama, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imempitisha na imemthibitisha mdogo wangu John Francisco Nzilanyingi kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimesimama hapa mbele yenu kwa roho moja kuthibitisha kwamba ninamuunga mkono mdogo wangu, na nawaombeni wote mliokuwa mmeniungamie mkono, wanachama wenzangu wote wa CCM na wananchi wote wa Nyamagana, mjitokeze kumuunga mkono Nzilanyingi. Mdogo wangu John, kuna mengi ambayo mimi naweza nikajifunza kutoka kwako. Ukweli ni kwamba safari hii umenipiga bao. Kama ni karata alizipanga sawa sawa, na huu ndio mchezo wenyewe. Sawa jamani, ukiingia kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwenye hili mimi nimekubali, nimeshindwa, wewe ndio mgombea wetu halali. Kazi yetu sisi kama wana CCM ni kuhakikisha kwamba tunampitisha kwa kishindo. Tunampitisha kwa kishindo. Sisi hapa Nyamagana mwaka 2010 tuliwahi kufanya kosa moja kubwa sana. Wana CCM tuligawanyika, wananchi waligawanyika, upinzani walichukua jimbo. Walioumia ni wananchi wa Nyamagana. Tusirudie kosa. Wao wanasema mtoto akililia wembe mpatie, lakini sisi wembe tumeshaonja uchungu wake, hatutaki kuumia tena. Lazima tujitokeze kwa wingi, kwa moyo mmoja kumsaidia ndugu yetu John ashinde ubunge. Lakini sio tu hivyo, lazima tumpatie ushirikiano katika kipindi chake cha miaka 5 atakapokuwa mbunge, ili tulete maendeleo katika wilaya yetu ya Nyamagana. Umoja wetu ndio ushindi wetu. Mwaka 90 hayati Baba wa Taifa aliwahi kutuambia, alituasa wana CCM na wana Tanzania kwa ujumla kwamba bila CCM madhubuti nchi itayumba. Hatutaki Nyamagana ije iumbe tena. Maumivu tuliyaona 2010 hadi 2015. Kwa bahati nzuri mdogo wangu naye hapa ndugu Mabula alituokoa kwenye jahazi lile. Alifanya kazi na kazi alizozifanya chini ya uongozi wa hayati John Pombe Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hizo kazi zinaonekana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie.
Ndugu mjumbe wa kamati kuu, niko hapa pia kumnadi mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sitaki kuyarudia yaliyokwisha semwa, lakini nataka niwakumbushe Wananyamagana na Watanzania wote, tukumbuke Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anachukua uongozi alichukua katika kipindi kigumu sana ambacho kwa mwanadamu yoyote yule angeweza kusita, lakini walibeza kwa kuwa ni mwanamke. Aliyoyafanya wote leo ni mashahidi. Uongo kweli? Tunakwenda tarehe 29, tunachokwenda kufanya ni kupiga kura kwa mara ya kwanza kwa mgombea mwanamke nafasi ya urais kwa nchi hii. Tushukuru sana kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini na mkutano mkuu kwa kupitisha jina la Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Wana haki zote na mimi nikiwa mmoja wapo, tuna haki zote. Aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya yako kwenye vitabu, hata kipofu anaona kwenye macho yale yaliyoko hapo. Kwa sababu kikao sio cha kwangu, nimwombee kura sana Dr. Samia Suluhu Hassan, zijae na zimwagikie. Mwanza ni mashuhuda, miradi ya kimkakati iko chungu mzima, wataisema wanaoendelea. Lakini nimwombee kura ndugu yangu Nzilanyingi, na nimshukuru sana Mabula.
Stanislaus Mabula, kazi aliyoifanya nzila nyingi anatereza tu. CCM oye! CCM oye! Kura lazima itakuwa nyingi za kutosha kwa sababu njia ni nyeupe. Niwaombee kura madiwani wote 18. Kazi yenu itakuwa ni njema sana kwa sababu mnaye nzila nyingi, lakini pale juu tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiunganisha huo mnyororo, nadhani maendeleo yatakuwa ni mbio kwa mbio. CCM oye!